Umeona huyo nani? Sasa wazungu. Hello. We umeona huyo mwingine mzungu huyu nani ameenda na mzungu. So hata mimi wacha nijaribu my luck. You never know. But unajua amekuja hapa amesema ati yeye ni MP na yeye ni mkimbiaji. Honestly, alivotiwa ama alikimbia na kura? I'm just saying. Mtu anafaa aongee na Magufuli. Amwambie yeye ni president, yeye si discipline master. Yeah? Unajua imefika place yenyewe anaambia wasichana tu wasivae short skirt. Yeah? Unajua very soon ataambia machalio akitembea huko Tanzania lazima wataki. Na before you know it wataambia Tanzania by 4:30 kila mtu asubuhi ukuwa umeamuka. But hizo vitu anasema juu ni Tanzania. Unajua president wa Jamaica hawezi sema kitu kama hiyo. Ati akuje aseme juu atapashwa, akuje aseme, "Yeah man, Wolan shatter, this one for the girl them. Yeah man, whether black, white, Chinese, whichever kind you are, in my country for today, no wearing no miniskirt, no short skirt, no booty shirt, in shirt, nothing shirt at all." Unasikia amepashwa huko na Sicily. Unasikia, "Ah, Mr. President, I want to talk to you. You don't want us to wear no miniskirt, no booty shirt, nothing shirt at all. I will tell you this, we are going to wear nothing at all. We are going to put everything in the air for everyone to see, going back to our liberty like in Africa, roots and culture." Wao huona ni kama wametoka Africa. Tuliwapeleka huko na tujawahi waendea. Okay? You took them from us, we don't want them. The Africans, you took them from us. Yeah, tuwataki. Anaelewa? Unajua kuna wengine waelewangwi. Umeiona venye mzungu wengine wao huona ni kaa tujui kizungu. Akuja anakuambia, "Hello." Sijui mbona lazima washout. "Hi." Ati unakaa mwingine alikuja akaniambia, "Mammito." Nikamwambia alikuwa ananiongelesha nikaa sijui kizungu. Ati "Mammito." Okay, alikuwa Mspanish. So akakuja akaniambia, "Mammito, we meet on Tuesday." Nikamwambia, "Yes, we'll meet on Tuesday." "Tuesday, you say we meet on Tuesday?" Nikamwambia, "Yes, Tuesday." "Okay, we meet on Tuesday. Not Monday, not Wednesday, not Thursday, Tuesday, okay? TUES." I'm like, "No, najua kizungu ni Tuesday." So when you're talking to us, we know English. You colonized us, so we know them. We know English. Yeah. Lakini kuna time ingine nashanganga ni nini ilikuwa mbaya na shosho yangu. Alikuwa anajificha nini? Sasa ningekuwa Black American. Ati anaona wazungu wanajificha. Anyway, but mimi unajua mapasta sasa hivi wameambiwa lazima wakuwe na certificate. Mimi sijui kama mnakubaliana, but mimi mwenyewe nakubaliana. Juu honestly speaking, unaona kuna venye pastors wa majuu wao kuongelesha hadi una feel the love. Una feel appreciated. Ulikuwa single unatoka hapo una feel yes, you are in love with God. Juu kwanza wanaanzanga, kwanza wale wa blacks wenye wanaanzanga, "Praise God church. Today I just feel like talking to somebody." Kwanza majina wanakuita, "Honey, God loves you. Sweetheart, God is thinking about you. I'm talking to you, babe. God is always there for you, darling, with you, pumpkin, cupcake." Alafu hadi message wanakuambia, Don't you let nobody put you down. You deserve the best. I said you deserve the best. Is somebody feeling me? Is somebody feeling me today? You are feeling me? You feel blessed, sweetheart? Unasikia hata nyinyi mnasikia vizuri. But sasa wa Kenya, jameni, unasikianga ni kaa ni matusi. Hata huwezi enda Kiswahili service. Nakuja, oh, Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuongea na nyinyi makondoo. A Geukia jirani wako umwambie wewe ni kondoo. Sio mimi, ni wewe. Mimi ni mchungaji. Wewe ni but kaa kuna kitu hunifurahisha ni nini? Ni wamama. They understand the language of their kids. Kwanza mothers, I appreciate who understand ile kitu yenye mtoto wake anasema. Kaa juzi nilikuwa nacheza na katoto ka jirani hapo. Kakasema akwatitita gutiti. Mama yake akasema, ah, usimpe. Nikamwambia, ai, kwani anataka nini? Soda baridi. Thank you, Lord. Sasa ni oh, haki kunanyesha wasichana na wivu zenyu. Heri venye nilinyoa. This is called wisdom. Kujua, eh? Unajua, by the way, mashujaa kwangu ni wamama. Juu for all those years wameshikilia number 1 kwa udaku na hawabanduki. Na hawabanduki. Na uzuri wao ni ati wanaachia the next generation, which is us. So, mademu wadogo wadogo to learn kuwa wadaku. It's something from one generation to another. But unajua one thing I love about nawapenda, lakini kuna time ingine wanakuanga tu hivi 50-50, hawajijui. Eh? Juu kuna time unaona sahi kama sahi ukipata ball na hujaolewa, wewe kuleta juu, but ukizaa huyo mtoto wanafurahia. For example, sister cousin yangu alizaa, akapigia auntie yangu simu. Akamwambia, "Hello." Hello, sema. Mom, guess. Umefukuzwa na mzee wako? Hapana, nimezaa. Umezaa? Umezaa nini? Umenizaa? Hapana, nimezaa kijana. Umezaa kijana? Kwa hivyo umezaa baba yako? Kwa hivyo umezaa ng'ombe? Yeah? Yeah, but unajua dem akishajifungua akiwa kwa maternity kuna zile vitu zenye anaitishanga. Dem anajua kitu anataka kwa life yake na mtoto wake, anaitishanga vitu za maana. No, hata ukimpigia simu unamuuliza, Karo, unaendelea aje? Kwambia niko poa, sahi hata ndio nimeambiwa nilale lale kiasi, but wamesema tu ni rest kiasi, but sahi niko poa. Unaambia nikuletee nini? Usiniletee anything, kitu hata nimesahau ni wipes za mtoto, lakini wacha nikutumie do juu unajua nilikuwa nimejipanga. Huyo ni dem mwenye anajua kitu anataka kwa mtoto wake. But dem ajui kitu anataka kwa mtoto wake, yuitisha vitu za maajabu. Kama beshte yangu, she dem wa mtaani tu hivi. Unajua sisi mtaani tunaitanga watoto photocopy. Eh? So ukiwa na watoto wanne hizo ni photocopy 4. Yeah? So akanipigia simu. Akaniambia, "Mammito, mammito, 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 mammito." Akamwambia, na mbona umechangamka? Si nimekatoa. Eh? Akamwambia, sasa niko na photocopy. Sasa niko na photocopy. Nikamwambia, ai, she, photocopy zingine. Itabidi sasa umefanya binding. Binding wapi? Siwaweki. Kama nataka kunipe ingine wanipe. Kwani? Kasema, ehe. Nimesikia by the way maruma suko ati ma story, eh? Wanasema ni kanani? Kaambia, ai, wajasema kitu kama hiyo. Anyway, nimesikia pia rumors zingine ati mnachanga changa do huko ati mnakuja kuniona. Nasema, tumechanga. Mmefikisha how much? Tuko na 5 so. 5 so? Hata nyinyi hamniweki. Hiyo do itaniokolea sana. Sasa do hivi, pitia hapo kwa anto, ushike mogoka ya ruabe, sawa? Nikamwambia aki shi, unashikisha na umeza sai. Ai, wewe unaongea aje nikaa huyu ndo wa kwanza? Najua kitu nadu, sawa? Alafu Father Mosi Doki hapa ametoka hapa kutuambia tuchukule ma greens. Kwani hiyo ni ya indigo? Nikamwambia, by the way hata nashikisha na supu, so niletee supu ya ruabe. Nikamwambia okay. Ehe, sasa imebaki how much? So moja. So moja. Diapers ni how much? Naweza kuletea 3 na so. 3 na so. Niletee njugu na soda. Huyu mtoto atajisort. Nikamwambia sasa utafunga mtoto nini? Si usiko mtaani tu utaniletea nini jezi ya Man U.
Unajua pia siku hizi Arsenal ya watu weki. But El Nino mi ni kitu nimegojea sana. Mi nimegojea El Nino hadi na wish heri El Nino ingekuwa na human personality. Yaani tuipigie simu tuulize ni nini inaendelea. Juu sahii I'm sure ingekuwa imeshapigiwa. Na dem, hello? Ni Ann kutoka Meteorological Center of Kenya. El Nino, mbona kuna madharau? Uko wapi sahii? Umefika wapi? Umefika wapi? Sema, si unipe dakika 5 ndakuwa nimefika hapo. Dakika 5 El Nino kutoka October 9th bado hujafika. El Nino, mbona kuna madhara? Unajua tulikuwa shambia wa Kenya unakam. In fact hata Prezo alikuwa amechukua 5 billion ameweka kando juu yako. By the way, hiyo do ni kidogo. 5 billion ni do kidogo na mnataka ninyeshe 4 months. Hiyo ni do kidogo sana. Hiyo ni do kidogo.